Ambapo waandishi wetu walio Gilgil wamelichorea taswira kamili swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Na kwa sasa tunavuka huko moja kwa moja kusikia kulikoni. Willy Dennis Njiru, kazi kwako.
Naam, asante sana mwenzangu Elizabeth Mutuku. Bila shaka imekuwa ni siku iliyosheheni shughuli nyingi hapa. Ni shughuli ambayo imekuwa na viongozi wakuu wa serikali hapa, ikiwa ni pamoja na waziri wa usalama wa ndani na waziri wa elimu Bwana Migos Ogamba akiweza kufika eneo hili na kusimulia mengi kufuatia yale ambayo yalitokea hapa midi ya saa 6 za usiku. Taarifa ambazo tunaweza kuwafikishia watazamaji wetu kwa sasa ni miili ingali kuondolewa katika makao haya, na kufikia sasa bado miili inazidi kuwekwa katika yale mabegi, kwa Kiingereza tunasema body bags, na hadi wakati wa kwenda hewani zaidi ya miili 10 ilikuwa tayari imewekwa pale, na gari za polisi ziko tayari pale, kwa Kiswahili sanifu tunasema karandinga, ziko pale ili kuweza kuchukua miili ile kuipeleka kwenye makafani ya hospitali ya eneo hili la Gilgil. Bila shaka wale ambao tumeweza kuzungumza nao kutoka kitengo cha Msalaba Mwekundu wanatueleza vile vile kuna baadhi ya familia ambazo hazijaweza kuwapata wanafamilia wao, na mambo hayo pia yanazidi kutia kiwewe kwa sababu wale wanafunzi bado hawajulikani waliko, ingawa ni shughuli ambayo kidogo imejaa changamoto nyingi kwa sababu miili hii imekuwa imeharibika kwa viwango tofauti, mingine tu imesalia majivu na mambo kama yale. Sijui kwa kifupi tu, siku ya leo imekuwa si siku nzuri. Sijui tuseme nini kwa kaunti ya Nakuru. Jitambulishe kwanza
Asante. Kwa majina mimi naitwa Moses Mulu, kiongozi wa vijana hapa kaunti ya Nakuru.
kuhusu mkasa huu.
Na leo tumekuwa na siku ambayo imekuwa siku ngumu sana, siku ya huzuni. Tumeona watoto wengi wameweza kupoteza uhai siku ya leo. Kwa hivyo tunaambia serikali, zile jengo vile zimejengwa ndio zimesababisha kubwa, ambao kwa sababu watoto kama wangeweza kufunguliwa milango zote wangeweza kuokolewa na tungekuwa na yale ambayo tumeweza kuyapitia. Kwa hivyo serikali tunawaomba ile tume ambayo iliweza kuwekwa kwa ajili ya kuangalia mambo ya mashule iweze kutekelezwa ili tuweze kuona watoto wetu wamekuwa na safety mzuri mahali ambapo wanalala.
Asante. Kwa kifupi tu nieleze jina lako na kufuatia yale ambayo yameendelea leo.
Kwa majina mimi naitwa Oscar Mapesa. Mimi ni mkazi wa Nakuru, lakini natoka pale Naivasha. Hapa Gilgil ni nyumbani kwa mama. Nilipokuwa nikimtembelea mama, nimekuja hapa kwa hii shule kwa sababu nimesikia mkasa wa moto uliotokea siku hii ya leo kukipambazuka. Lakini mimi nimejaribu kuchunguza nikaona hilo bweni, hata ukiangalia escape, fire exit, by the way ni kitu ingine yenye hata ni kidogo. Sasa ninaomba kama serikali inaweza kuweka jopo la kukagua mabweni ya shule zetu za Kenya, inaweza kuwa ni jambo mzuri sana. Halafu tukue kwa kila shule tukuwe na ile rescue team ya moto, at least kitu kama ikitokea kuna wepesi wa kufanya nini, wa kupoesha hiyo moto. Yeah.
Naam, asante sana kwa muda wako. Naam, mwenzangu Elizabeth, ni baadhi tu ya wakazi wa kaunti ya Nakuru wakisimulia mambo yale ambayo wameweza kushuhudia katika eneo hili. Gavana wa eneo hili vile vile pia alitoa ahadi zake kwa wote ambao waliathirika katika mkasa huu, aidha kwa kuumia, aidha kwa msiba, watakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasaidia wanafamilia kuweza kugharamia hali ambayo imekuwa hapa, na bila kusahau kile kitengo cha kukabiliana na majanga cha kaunti ya Nakuru kilifika katika eneo hili dakika 20 tu baada ya janga hili kutokea, na kilikuwa na wakati mgumu wa kuhakikisha kwamba kimesaidia wanafunzi, na kwa kutamausha kwamba kulikuwa na mrundiko wa wanafunzi 10, ashirio kwamba huenda walikuwa wanang'ang'ana kutoka katika bweni lile, jinsi ambavyo umesikia hapo wao wananchi wakizungumzia. Mrundiko huo unaonyeshana kwamba eneo la kutokea ni Ni nyepesi, na bila shaka kungekuwa na maeneo mengi ya kuondokea, labda hili lingekuwa ni jambo lingine linazungumziwa. Na bila shaka moshi ni mkali, na moshi wa godoro huwa mkali mno, na wakati mwingine unaweza kusitisha hali ya kawaida ya kuweza kupumua. Na ni mambo tu ambayo tunazidi kufuatilia hapa tukiwa na mwenzangu Mike Chalo na Elizabeth Atieno na vile vile kina Samira Mohamed na bila shaka na wapiga picha wenzetu hapa Bwana Eliud na Lucy na mwenzangu hapo mwingine hapo kutoka Nairobi, jina kidogo limenitoka kutoka upande huu, na kurejeshea usukani mwenzangu ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi, tukaweze kusikia ni kipi ambacho waziri walizungumza mapema leo. Elizabeth.
Asante sana Willy Dennis Njiru, na bila shaka kutoka runinga ya TV47 na Cape Media kwa jumla ni rambirambi zetu, tukitumai kwamba serikali kwa namna moja au nyingine wataendelea kushirikiana kuhakikisha miili inatambuliwa na njia yoyote wanaweza kusaidia familia hizo itakuwepo. Kumbuka siku zote mzazi akimwachilia mtoto wake kwenda shuleni ni matumaini yake kwamba watapatana tena. Na Rais William Ruto